Na tukirejea hapa nchini, wafanyabiashara katika soko la Obambo eneo bunge la Kisumu West sasa wametishia kutolipa ushuru kwa serikali ya kaunti kufuatia hali mbovu ya uchafu sokoni humo. Wafanyabiashara hao wanalalamikia ukosefu wa maji, jambo ambalo linawaweka katika athari ya mlipuko wa magonjwa. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, baadhi ya wachuuzi tayari wamehama sokoni humo kutokana na kudorora kwa hali ya usafi.
Ni taswira ya kawaida kukutana na wafanyabiashara katika soko la Obambo na mitungi ya aina hii kila asubuhi. Hapa ukosefu wa maji umekuwa donda sugu uliosababisha baadhi ya wachuuzi kuondoka hapa na soko kusalia wazi. Wafanyabiashara hao wanaishutumu serikali ya kaunti ya Kisumu kwa kukosa kuzingatia usafi wa soko hili, na sio tu kwa kukosa kuweka mabomba na mifereji ya maji safi, bali pia ukosefu wa wasafishaji unaosababisha jaa hili kujaa pomoni na kuleta uvundo sokoni.
Ile nini yenye walitupatia ni kidogo, takataka inajaa haraka, gari yenye walisema inakuja kubeba haikuji, hatujui sasa shida ni wapi. Sasa si tunaona kama hawawezi wakatufanyia vitu yenye sisi tunahitaji, hatutakata ushuru.
Pipa iko hapa moja na inanuka, inatoa uvundo, inaleta ugonjwa kwa watu na inakaa karibu na manyumba ya watu. Na kwa hivyo watafute vile watafagia Obambo, watatengeneza tuwe na usafi, alafu security ya Obambo itakuwa sawa.
Unaweza kuta hata sisi tunajisaidia nyuma ya manyumba zingine, ambapo unakuta saa ingine ni hoteli, saa ingine mtu anauza samaki hapo, sababu tumekosa mahali pa kujienda kujisaidia. Ukosefu ya maji ndio inaleta hii uchafu ambayo mnaona iko kwa hapo Obambo.
Vilevile, wafanyabiashara hao pia wamelalamikia hali mbovu ya barabara ambayo huzuia usafirishaji wa bidhaa sokoni humo.
Mawe zimejaa, kuna mitaro katikati ya barabara. Tulikuwa tunapanga kwamba tunaenda kupanda ndizi katikati ya barabara, wacha tu mvua inyeshe. Mvua ikinyesha hivi, sisi tutaenda kama wananchi, tuende tufunge hizo barabara zitusaidie, tutembee kwa nyasi huko kando kando, kwa sababu sisi hatusaidiki. Kwa hivyo tunataka barabara.
Kwa sasa wafanyabiashara wanajikuna wafikiapo wakisubiri usaidizi kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kisumu. Soko la Obambo lilijengwa mwaka 2021 kama mojawapo ya mikakati ya kuimarisha hali ya biashara haswa kwa wachuuzi wadogo katika kaunti ya Kisumu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.